Maisha yetu ni matokeo ya maamuzi yetu wenyewe. Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuchagua, wa kupambanua na kufikiri kwa weledi mkubwa. Na katika matokeo yetu tunayochagua, wakati mwingine yametuletea furaha, yametuletea huzuni, yametuletea hasira. Kumbukumbu la Torati 30:19 nasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima. Mungu wetu ametuwekea namna ya kuchagua. Hakika Mungu wetu hataingilia maamuzi yako. Unaweza kuamua kuchagua furaha au huzuni, amani au vita. Kama Adamu na Hawa walivyopewa uhuru wa kuchagua, walichagua kutoka bustani ya Edeni kwa hiari ya wenyewe. Ubongo wa mwanadamu, jinsi ambavyo Mungu alivyoumba, ametuumba kwa namna ya pekee sana. Tuna uwezo wa kupambanua lililo jema na lililo baya, dhambi na isiyo dhambi. Unaweza kushinda umaskini ulio nao, unaweza kushinda kuchagua kushinda dhambi inayokusumbua, unaweza kuchagua maisha ya furaha, unaweza kushinda msongo wa mawazo unaokusumbua. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua furaha, uwezo wa kuchagua amani, uwezo wa kuchagua kushinda dhambi. Hiyo imewekwa mabegani mwako. Una uwezo hata wa kuwa tajiri, una uwezo wa kushinda msongo wa mawazo. Rafiki yangu, unaweza. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu wako amekupatia uwezo mkubwa. Tumia akili yako, muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe kuitumia. Wakati mwingine tumeshindwa, tumeingia katika magomvi, katika huzuni, kutokuelewana katika familia, mambo yamekuwa mabaya, hasira imetutawala, mambo yamekuwa magumu sana. Lakini nataka nikuambie, huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kujiumiza, huna haja ya kujichukia. Mungu amekupa uwezo mkubwa sana. Hapa hapa HOPERISE Ministries, nataka nikuhakikishie ni kituo salama ambacho Mungu atainua moyo wako. Somo yao kuja tutazungumza ni kwa nini watu wengi wanashindwa kujizuia wanapokuwa na hasira. Mungu ataachilia neno lake hapa, utasikia, utabarikiwa. Na Mungu amezungumza nasi ya kwamba tuwe na uwezo, maana ametupatia nguvu za kufanya vizuri.